Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Oh yeah, e bwana, tunaamini kabisa kwamba kuwa kwenye muziki kuna mambo mengi sana, hasa muziki wa secular, lakini imenishtusha na kunishangaza kwamba kumbe hata kwenye muziki wa gospel kuna matatizo. Sasa Pozze ameelezea kupitia show ya Oga Obinna akizungumza kuhusiana na kuna watu ambao kama endapo Pozze angekuwa kwenye industry ile ya muziki wa Injili sahii angeshakufa. Ni kipi hasa Pozze aliwakosea nini? Ni watu gani hao ambao Pozze amewataja? Hajataka kuwataja majina, lakini ni watu gani hao ambao wakaweza kumstopisha hata asiweze kuchezwa kwenye vituo vya redio na runinga? Ni wakina nani hasa ambao walipelekea ugumu kwenye maisha ya Pozze na akaamua kushifti, kuconvert kutoka gospel mpaka kuja kwenye secular? Ni nini hasa kilichompelekea? Na usikute kilichompata Willy Paul ndicho kilichompata Bahati, na mpaka wote wawili wakaamua kushifti from their gospel to secular music. Tumsikilize hapa Willy Pozze kabla sijaongea mengi sana.
Go tu hapo,
Naingia saa 8 usiku.
cause nakwanga hapa hivi time nachoka na naona bado haijafika, nakumbuka Mathare. Hey! Naendelea.
Si mchezo.
Hey, inabidi uendelee manze.
So I love that about you as an artist, and I always say, most of the time I'm like, Willy Paul ajui kitu yenye ako nayo. Like there's a time I texted you and I told you, bro, there's a very big space in the gospel industry. If you come back in the gospel space now, the gospel space.
Come back where? Now.
Yes, I texted you. Mbona fanya now ni kama ukumbuki. I texted you and I told you, bro, if you come back to the gospel space now, you'll dominate because there's nobody there. There's Guardian Angel, but Guardian Angel is not doing what you do. He Makomo of the praise and worship side, where ilikuwa ulikuwa una appeal to now ama Gen Z na everything because of your style of music and writing and performance. I was like, this is a space that is not saturated because now you're doing secular, but it's saturated. Kila msee sasa amerudi secular.
Wacha tu nipambane nao huku.
So you're not coming back to gospel.
But Mungu tu si uongea. Tuko na design si uongea.
Why do you fear gospel that much? It's what made you.
Hey, yes it is.
Yes.
Hey, bro.
Sikia hapo. Sikia hapo.
That is yes, it made me, but ai, karibu nipoteze maisha yangu huko, so wacha nikae hapa hivi. Hiyo siku ya mwisho tutaongea na Mungu.
What do you mean upoteze maisha yako?
I, those people, okay, I don't want to point fingers and I don't want to mention names, but they know.
Hey.
They know what they did to me or what they used to do to me.
Who are they?
I mean, nimekuja nimeona one of your cameramen ni Rube.
Hawataji majina, ameshasema hawezi.
Ndio ule Rube anajua.
Rube anajua.
Off camera umuulize.
Who is Rube?
Unajua these people walini paint picture fulani nikae mi ndio nakuanga mbaya. Walikuwa wananinyanyasa, yani ile kuninyanyasa hadi wanacheki nimefika point yenye sina food, mother ni mgonjwa hivi na hivi, but wamenifungia njia zote, unacheki.
Yeah.
Okay.
Alafu okay, mi sipendangi kuongelea hiyo nini, but unajua salvation for me ni personal, relationship yangu na Mungu ni personal. Mi najua venye naongea na yeye, ni venye tu nilijiambia hii injili ya dunia hii aswa hii yetu ya hapa, Sitaki ikae ni kama najajua wasee juu hiyo si kazi yangu, ni
Yeah. Gani hiyo?
Yeah.
kazi ya Mungu, but then mimi najua mbona nilitoka, ndio nipate a peace of mind manze.
Why do you feel like when you come back, why do you feel like you're going to do it for them?
Kuna kitu hapo, kuna kitu hapo.
Why?
Up, ndio nakwambia, of course sikuwa nawafanyia, but mimi kukaa kwa hiyo environment peke yake ingeniua, so sio kwa ubaya.
Okay. Okay.
Yani sitakangi kusikia story za wase. They know what they did, wanajua ile siasa yote walikuwa wanapiga, wanajua, na wenye naongelea wanajijua,
Akina nani hao? Akina nani hao
Okay.
na venye tu
ambao wanaweza kuzuia msanii asichezwe kwenye media?
na wakani blacklist hadi kwa TV sikuwa nachezwa and stuff, wakisema sifanyi gospel, sifanyi nini na nini, and I was young, Nilikuwa na praise God njia yenye mimi msemi young ningempraise back then.
Aha. Yeah.
Unaona?
Okay.
Nika introduce kitu my youth walipenda.
Sure.
Wasee walipenda kenye Pozze alikuwa anafanya, kenye hiyo time Pozze alikuwa amezaliwa ni Willy Paul.
Will Paul.
Yeah, it was Willy Paul.
Kila mtu alikuwanga, nataka kuwa kama Willy Paul hivi.
Yeah.
So badala hata wangeangalia hii kitu tunataka huyu kijana aache.
Sure.
Watu wanaipenda, inafanya watu wanakuja kwa kanisa. Kumbe hao ni kama tena walikuwa na view na njia ingine, wanaona huyu akizidi kuwa mkubwa hivi tutashindwa kumcontrol.
Wakina nani hao?
So hiyo ilikuwa a problem. Unaona?
Yeah.
So mimi cause mi pia ni tegemeo nyumbani, I had to make a decision and it was a very tough one.
Okay.
Na iliniland penye iliniland. Na leo niko hapa, sijapungukiwa anything, but mi nashukuru tu Mungu for this far.
Okay.
I mean, hata kama nilitoka that side, bado amesimama tu na mimi.
Okay.
Huwezi niambia Mungu wa Burna Boy sio Mungu wa Willy Paul ama wa Guardian Angel. Huyo ni same God.
Same God.
Umeelewa hiyo point?
You see, there's a problem with the, should I say believers ama Christians,
Mungu wa Burna Boy. Huwezi kusema sio Mungu wa Pozze ama wa Guardian Angel.
especially hapa home. Ukiwa maskini, they believe that that is when God is in your life. That is when God is working in your life.
Sure. Si uongo.
The moment you become successful, it becomes a problem.
Demonic.
Yes, you're a devil worshipper.
The root of all evil is money.
Yes. So my question is,
But the pastor is rich, eh?
yes, so my question is, is my God poor?
Remember?
Do I serve a poor God? No. My God is wealthy, ni mrich, yani design fulani haezi shikika. So ukikuja hapa kuniambia ati oh, we na ulianza vizuri, hii gari umetoa wapi? Huyu mtoto ameshika mashetani, huyu mashetani.
Ulianza na Yesu ukamaliza na mwili. Dema Facebook.
Because no, if
Okay, now you heard. You already heard. Now you know. Huwezi kusema Mungu wa Burna Boy sio Mungu wa Pozze ama Mungu wa Guardian Angel. Hayo ni maneno ya Pozze, si maneno yangu. Anamaanisha nini? Kwamba kitu mimi nimechomwelewa hapo ni kwamba huwezi kusema kwamba Mungu wa secular sio Mungu wa gospel, ni Mungu yule yule mmoja. So wote tunamserve Mungu mmoja. Lakini kubwa zaidi point yangu iko hapo. Where is Mercy Masika? Ile ufemu wake alitoka na nyimbo kadhaa tu akapotea. Why? Ni taifa ambalo halihitaji watu waweze kuimba nyimbo za gospel zikashika, kwa sababu kila msanii ambaye ana try anazima pap, anaingia kwenye mambo mengine, anawachana kabisa na mambo ya muziki wa gospel. So ni kipi ambacho kinapelekea hao watu wanapotea, wanapoteza majina yao, kama wakina Pozze, Bahati? Tuliona alishifti Pozze, Bahati akaendelea endelea kidogo, tukamwona na yeye ameshifti. Yani hawakupishana sana na watu wakaanza kuwa blame sana, kumbe ndani ya mioyo yao wanajua ni nini hasa kinachowafanya waweze kushifti. Pozze anasema kwamba ilikaribia kumtoa roho yake kwa sababu tu ya kukaa kwenye gospel. Sasa ni wakina nani hao? Kuna place wakina Pozze waliingia and then kuingia huko hawakutakiwa kufanya mambo kama hayo ya gospel waliokuwa wanayafanya, kutangaza injili. Anyway, I'm not a judge to judge them. Be simple, be social. Wananiita Jack Special bana. Asante sana.